Naam, asante sana ndugu mtazamaji wa Baraka One TV na karibu tena pia kuendelea kuwa pamoja na sisi. Big up kwa wote ambao mko mnatutizama kokote duniani. Kwenye ambao mko Australia, ambao mko Canada, US, wapi Europe nzima, pia South Africa, Kenya, Uganda, East Africa nazungumza, Tanzania, Congo, Burundi, Rwanda na nchi zote za Afrika Mashariki na Kati, na pia sijasahau wenetu wale wa Sahel, hapo nazungumzia Burkina Faso, Mali pamoja na Niger. So pia Mashariki ya Kati kule ambako vita sasa hivi kunaendelea kati ya Hezbollah, Lebanon, Palestina dhidi ya Israel na nchi zingine. Pole sana, maelfu ya watu wamepoteza maisha, pia maelfu ya watu pia wamekimbia makazi yao, na wale ambao pia wanapata shida ndani ya Ukraine dhidi ya Russia. Ndio hivyo, dunia sasa hivi kunaelekea pabaya sana. Dunia haina ushirikiano mzuri, dunia haina upendo, aliimba hivyo Bahati Bukuku, dunia haina huruma. So ndio hivyo. Tutazungumzia kuhusiana na uwepo wa Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ndani ya mkoa wa Tshopo ambako amekwenda kuzindua rasmi uwanja wa ndege, lakini pia hotuba yake ambayo ameweza kuwahutubia wananchi wa maeneo hayo ndiyo inaleta wasiwasi na inaleta pia shida. Shida ni kwamba amejikita sana kuzungumzia masuala ya kubadilisha katiba. Hii inaonekana kwamba Felix naye pia yuko na nia ile ile ya kutaka kubadili katiba. Alisema kwamba kuhusiana na masuala ya mandate ya muhula wa rais, ile miaka 5 baadaye miaka 5 tena, hilo ni swala la wananchi, wao ndio wataamua kama rais aweze kupewa miaka 5 kisha 5 mingine ama wafanyeje. Hilo ni swala la wananchi, lakini masuala mengine ambayo yanahitaji kubadilisha ama kuweza kuondoa kabisa, na pia akaweza kusema kwamba katiba hiyo imetengenezwa nje ya nchi. Unaona, katiba imefanywa nje ya nchi. Kwa hiyo wametuletea katiba ambayo sio ya kwetu, ni katiba ya wageni, wametengeneza huko kisha wakaja wakatuletea. Hayo ni maneno ya ndugu yetu, rais wetu Bwana Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo akiyazungumzia hayo ndani ya mji wa Kisangani. Na ulinzi ulikuwa ni mkali kweli, umeimarika kama unavyojua majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC zaidi yale ya Garde Republicaine, majeshi ambayo yanamlinda rais yanakuwa yako very very tight, very smart, very sharp. Na so hali inakuwa ni nzuri, inaridhisha na hakuwezi kuwa mkanganyiko mwingi mwingi sana, ila hii speech yake ndo imeweza kunigusia, imenigusa sana na nikasema siwezi kuacha hili swala liweze kwenda kwenye habari za moto. Tuliweza kuona jinsi uwanja wa ndege unakwenda kuzinduliwa, uwanja wa Bangoka unazinduliwa ukiwa ni uwanja wa pili kwa ubora na ukubwa ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutoka tule uwanja wa Ndjili wa Kinshasa. Sasa hilo hataligusagusa sana hilo, tutagusia kuhusiana na speech yake hii ambayo anakwenda kuizungumza, na pia tutapata muda wa kuisikiliza hii speech ya takriban dakika 6 hivi. Yeye katika speech hii ameweza kuzungumzia sana kuhusiana na kubadilisha kwa katiba. Felix Tshisekedi, rais wa nchi, anasahau kwamba walimu wanagoma hawapati mishahara yao, waganga pia hawapati mishahara yao, wafanyakazi wengine serikalini hawapati mishahara yao, wananchi wanakosa maji safi na salama, wananchi wanakosa umeme, barabara hazijengwi, wizi, rushwa bado unaendelea, wanafanya makosa ya makubwa makubwa ya kula mamilioni ya pesa, wanaachiwa, hawawekwi ndani ya gereza. Yaani ni tafran, lakini UDPS wanakimbilia swala la kubadili katiba. Hili hatutalikalia kimya. Hatutalikalia kimya, ni lazima liweze kuzungumziwa, na kama kutakuwa kuna mabadiliko ya katiba yaweze kufanyika huku wananchi wenyewe wakiamua, kwa sababu tutakumbuka 2006 na 6 na 5 wakati hii katiba inakuja na kulifanyika referendum.
Na hii referendum iliweza kuwahusisha wananchi wakaenda kupiga kura kwamba ndio ama hapana, katiba hii iweze kupita ama isipite. Wananchi wakasema kwamba hii katiba ni nzuri, tuipitishe. Kwa hiyo kama UDPS pia watapenda kubadili hii katiba, lazima walete wananchi wenyewe ndio waamue, waende kwenye kura ya maoni, referendum. Unaona? Sio wao tu wenyewe wanajiamulia UDPS alafu watu waende wabadilishe katiba na wao pia waweze kuikata kwa size yao. Maana wao wanasema kwamba hii iko taille sur leur mesure. Hii imetengenezwa kwa size ya kina Joseph Kabila na wengine waliopita. Okay, sawa. Sasa kama hii katiba imeweza kutengenezwa kwa size ya kina Joseph Kabila waliopita, mbona nyinyi mnashindwa kuheshimu baadhi ya vipengele ambavyo vipo humu ndani? Haya, mshahara wa rais ni ngapi? Hili swala ndalizungumza kila siku. Rais unapokea pesa ngapi? Ushawahi kusema kwamba hapana, hii katiba hizi zote ambazo wameziweka humu, hizi zote nini, hii maavantage yote ya rais hizi nini na nini, hapana, sitachukua hizi pesa, maana hii katiba imesema vibaya, hii pesa ni nyingi, ama haya mambo yote ambayo niko napata mimi rais na watu wengine ni mambo mengi sana, hii katiba imekuwa vibaya, sitapokea hivi. Mbona pesa unachukua? Ile pesa. Mbona pesa mnachukua? Mimi sio mwanachama wa chama chochote kile, ama sio siingilii siasa, lakini naingilia siasa za nchi yangu na pia natetea katiba ya nchi yangu. Mimi ni mwanaharakati, mwandishi wa habari, na swala linapokuja hili ni swala la taifa, linalenga taifa, linagusa taifa nzima, sio kwa niaba ya UDPS wala nini. Hapana. Mnataka kubadili katiba, okay, ndio. Ni vipengele vipi? Naona rais aligusia kwamba swala la magavana, ina maana yeye anataka ndo awe anawateua magavana. Okay, sawa, inawezekana. Inawezekana kwamba ukawa unawateua magavana, ina maana sasa magavana watakuwa chini ya utawala wa rais. Wakati Kongo iko decentralized, kila mkoa unajiendesha wenyewe. Sasa endapo rais ndio atakuwa anachagua magavana, hii ina maana kwamba mkoa unajiendesha wenyewe ama mkoa unadepend na Kinshasa, kwa sababu gavana wa mkoa hatafanya jambo bila Kinshasa. Si Marekani iko pale? Eske magavana wa Marekani wako nommé, wanachaguliwa na rais ama wanachaguliwa na wananchi ama bunge ndio inawachagua? Unaona? Kwa hiyo UDPS kama vitu mnashindwa, acheni. Acheni, kaeni pembeni. Huwezi kusema kwamba unataka uwe unawateua magavana wa mikoa na wakati mikoa yetu iko inajiendesha yenyewe. Mikoa inajiendesha yenyewe, ina maana ni mkoa ndio unachagua gavana wake wao wenyewe. Sasa wewe unataka hii hapana. Hii hapana. Kama ni hivyo basi vunjeni hata na kipengele cha decentralisation. Kongo sio decentralisé. Mikoa sio inajiendesha yenyewe. Kongo yote tu isimamie fasi moja, iwe inaongozwa na Kinshasa tu basi. Lakini mkisema kwamba mkoa ujiendeshe wenyewe kisha gavana akuwa anateuliwa na rais, hii haina maana. Mheshimiwa Rais, hii haina maana. Hivi kama UDPS si mna wasomi wengi UDPS, wakina Profesori Mbata, wakina nani wengi wako pale. Tena hao ndio maprofesa kabisa ambao wanakuambia kwamba wamesoma masuala ya utawala bora na katiba. Kama mmesomea hivyo, mnatakiwa muweze kutengeneza katiba ambayo itaridhisha kwa wananchi. Wananchi ndio waweze kuipigia kura hiyo katiba ambayo nyinyi mnataka mfanye. Lakini kwamba ikiwa sema nyinyi ndio mnataka mfanye kwa niaba yenu, mnatafuta vita na wananchi. No, mimi nazungumzia hivi nikiwa ni sauti ya wale ambao hawana sauti. Kuna watu wengi ambao wanatamani kuongea lakini hawajui wataongelea wapi, ila sisi kupitia Baraka One TV tunayo fursa, tunayo nafasi, ndio maana tuwazungumza ili kuweza kuwasaidia wale ambao wanakosa pa kuzungumzia. Kwa hiyo hiyo ndio jinsi Rais Felix Tshisekedi Tshilombo alivyokuwa akiyazungumza huko Kisangani kwa kutaka kubadili katiba. Ina maana bado nia yake Nia ya UDPS ni kubadili katiba. Sasa tunasubiria vipengele gani ambavyo mtavibadili. Leteni hoja kwa wananchi, wananchi waangalie nini ambacho kitabadilika na nini ambacho hakitabadilika. Watu wanahitaji maji bwana, wanahitaji umeme, wanahitaji barabara, wanafunzi wasome, walimu wapokee mishahara yao, waganga hivyo na wengine pia wapokee mishahara yao. Acheni porojo. Hebu tumsikilize rais wa nchi akiwa anazungumza, akiwa anahutubia na kugusia masuala ya katiba jinsi wanataka wao UDPS waweze kubadilisha. Hii ni Baraka One TV. Ukimsikiliza rais na ndio tunakuwa tunamaliza na hivyo. Tukutane pia wakati mwingine kwa habari zingine za moto. Ya nafikiri itakuwa ni vizuri sana kwa habari zingine za moto, lakini kikubwa ni kushare tu na kusubscribe One TV, hivyo itakufanya kuwa kwanza kuwa unapata kila habari kutoka hapa hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
23.
D3 mwezi wa 10 2024 nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ziara ya rais wa nchi hiyo Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo baada ya kutembea mataifa na mataifa kwa mara ya kwanza baada ya uchaguzi wa mwaka 2023 alipokuja katika mkoa huu kwenye kampeni za mwaka huo, na hivyo wananchi wa mkoa huu kuweza kumpa nafasi ya kumchagua kuwa kama rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa muhula wake wa pili. Mkoa huu ni moja kati ya mikoa ambayo iliweza kupitia magumu sana ya kivita wakati majeshi ya Uganda yalipofanya maangamizi makubwa kwa kuwaua watu wasiokuwa na hatia, huku wakipambana kwa upande wa majeshi ya MLC kipindi hicho yalikuwa yanaongozwa na Bwana Jean Pierre Bemba. Hapa ni Kisangani ndani ya mkoa wa Tshopo. Katika uwanja huu wa kimataifa ambao uliweza kutengenezwa kwa fedha kutoka Banki ya Dunia BAD, huku wakiipa msaada nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo takriban milioni 19 za dola za Marekani. Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo amewasili katika mkoa huu ili kuja kuzindua uwanja huo na pili kuweza kuzungumza na wananchi ambao walimwamini kwa kuweza kumchagua na kumpa kura kama vile kiongozi mkuu wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na hapa bado tupo katika uwanja wa ndege. Baada ya kutoka uwanjani hapa, Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo aliweza kupokelewa na watu wa aina mbalimbali, akiwemo pia gavana wa mkoa huo, na hivyo mamia ya watu wakija kumpokea na wengine wakimsubiri barabarani ili kumlaki angalau hata kumwona. Hapa ni vijana wa gavana wa mkoa huo ambao walikuja kumpokea Doudou Fwamba wakiwa na mabango, sherehe, vifijo na nderemo vikizagaa kote ndani ya mji wa Kisangani, na hivyo kuweza kufanya kupokelewa kwake kuwa kwa kipekee tofauti na jinsi watu walivyokuwa wanatarajia ama walivyokuwa wanadhania kwamba watu wachache ndio watajitokeza kuweza kumpokea Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Baada ya kuweza kuwasili na kupokelewa kwa vifijo, virimo na vigelegele, hata pia kina mama na wao waliweza kujitokeza ili kumpokea rais wa nchi Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo kwa furaha. Waendesha bodaboda, waendesha pikipiki na waendesha baiskeli wote pia walikuja ili kuweza kumpokea, na baadaye vikosi maalum vya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Garde Republicaine, ambao ndio walinzi wa Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo waliweza kumpokea na kumpeleka eneo ambako atakwenda kuongea na wananchi wa Kisangani. Na akiwa yuko hapa, televisheni ya taifa RTNC ilikuwa inarusha matangazo moja kwa moja kutoka ndani ya jiji la Kisangani, na hivyo kufanya matangazo haya kuonekana duniani kote. Na hapa ndiko ambako Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo atakwenda kuhutubia raia, na atakachokizungumza siku ya leo basi kitafika duniani kote na pia kitawagusa Wakongomani kokote ambako wanakuwa wakipatikana ndani ya DRC ama wale ambao wako nje ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo imekuwa ni mara chache mno akiwa anatembelea mikoa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Muda mwingi amekuwa akitembea nje ya nchi, huku akidai kwamba kutembea kwake nje ya nchi ni kutafuta suluhu ya mgogoro ambao uko unazidi kuendelea mashariki mwa DRC, na pia kutafuta wafadhili ambao wanaweza kuungana na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili kuweza kuleta maendeleo ya kudumu, na hivyo kuwataka wananchi kumpa imani na kuendelea kumuunga mkono ili azidi kufanya makubwa zaidi na zaidi. Huyu hapa Bwana Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo akizungumza na wananchi wa Kisangani. Tunataka kuzungumzia masuala ya kubadili ama kugeuza katiba ya nchi yetu. Hayo maneno wala hata yasiwaogopeshe. Katiba yetu wala sio nzuri hata kidogo. Katiba yetu inawahitaji wananchi wazawa waweze kuikalia chini na waweze kuliangalia hilo swala kwa umakini zaidi.
Bakoka kotala likambo wana.
Lakini watu wabaya ambao wanajua kwamba mimi nimewakatalia na nimekaa kando na wao, wanataka watumie njia hiyo ili kuwadanganya watoto wa Kongo. Kuhusu hilo swala la mihula ya rais ambayo inasema kwamba rais anafanya muhula mmoja kisha anachaguliwa tena kwa muhula mwingine, ukipata na ukikosa basi ukimaliza inakuwa inaishia hapo. Hilo ni swala la wananchi, ni wananchi wao wenyewe ndiye wanaweza kuamua na wala sio swala la mimi rais kuweza kulizungumzia hilo.
Ezali likambo ya président de la République te.
Lakini rais ni mwakilishi wa wananchi na ni mtu ambaye anaangalia jinsi nchi inavyoendelea, na wakati rais anaona kwamba baadhi ya vitu haviendi sawa, ni lazima aje kwa wananchi na aweze kuwaonyesha kwamba vitu kama hivi haviendi sawa na kuweze kutafutwa namna ya kufanya ili kubadilisha hayo mambo yaweze kwenda sawa. Wakati vitu haviendi sawa, inaomba rais aweze kuwakusanya wananchi na kukaa chini na waone nini cha kufanya ili kuweza kutatua matatizo ambayo yako yanajionyesha ndani ya katiba. Tumefanya uchaguzi mwezi wa 12 2023 na mmeweza kunichagua na baadaye nikaweza kuapishwa mwaka wa 2024,
Bainvestir ngai le 20 janvier 2024.
lakini serikali ikaja kuanza kufanya kazi yake mwezi wa 6.
Mois de juin.
Sio vizuri hata kidogo.
Wana parce qu'il fallait koleka.
Kwa mantiki hiyo, inaomba kwenda kwa hatua moja baada ya nyingine ambayo katiba yetu inahitaji. Kama kwa mfano swala la mihula ya wabunge na bunge la taifa, ni kitu ambacho kinaweza kufanyika ndani ya siku mbili tu, lakini unakuta inachukua muda mrefu, kitu ambacho sio kizuri, na hiyo yote ni kutokana na katiba ya sasa jinsi ilivyokuwa mbaya. Sasa tunahitaji kuweza kubadilisha baadhi ya vitu ili kurahisisha mambo mengine yawe yanakwenda haraka na yaende kulingana na jinsi inavyostahiki.
Oyo esengeli kotala po ete tokoka kobongisa yango. Eza lokola likambo ya bagouverneur de province.
Imekuwa sawasawa pia na masuala ya magavana wa mikoa. Ona jinsi mikoa inakuwa haiwezi kuendelea. Mikoa haendelei kwa sababu unakuta wabunge wa mkoa wanamchagua gavana, na wakati wabunge hao hao hawamtaki gavana aondoke, inakuwa mara haondoke, mara hatoke, mara haondoke, mara hatoki. Sasa hii inafanya mkoa ushindwe kusonga mbele kabisa, na yote hayo ni kutokana na katiba ambayo tuko nayo. Inabidi kuweza kufanya jambo ambalo litaweka watu sawa na katiba pia iweze kuguswa ili mambo yaweze kukaa vizuri zaidi,
Mission na ye
ili gavana aweze kuwa na kazi moja tu ya kuwatumikia Wakongomani.
Mwa bandakisa na
Ambacho mimi nimewaambia ndo hicho kwamba katiba yetu sio nzuri kabisa, na kwanza imeweza kutengenezwa katika nchi ya kigeni, imetengenezwa na wageni hii katiba. Wamechukua namna wao wanavyoishi kule kwao, na ndio wakaja kutuletea sisi hiyo katiba nchini kwetu. Sisi tunahitaji kuweza kutengeneza katiba ambayo inaendana na namna jinsi tunavyoishi na jinsi sisi wenyewe tunavyopenda katiba yetu iwe. Ndiyo maana mmeona nimeyazungumza hayo mambo, lakini sio swala la dharura kwamba ni lazima liweze kushughulikiwa sasa hivi kwa uharaka sana. Bado tuna mambo mengi ambayo yanahitaji pia kuweza kuyafanyia dharura ili yaweze kukaa sawa. Maana itaomba kuweza kutengeneza kamati ya watoto wa nchi, wale ambao wana uweledi na upeo mkubwa, waweze kukaa fasi moja, watulize akili zao fasi moja, waweze kututengenezea katiba ambayo itaendana na uhalisia wa nchi yetu ya DRC. Katiba ambayo haitoweza kuzuia maendeleo ya nchi ndiyo katiba ambayo sisi tunataka kuweza kuitengeneza. Katiba haitengenezwaki kwa ajili ya mtu mmoja, bali katiba hutengenezwa kwa ajili ya nchi na inabaki milele na milele na itaendelea kudumu milele na milele kadri jinsi nchi inavyozidi kuendelea. Kuweni makini, maana wale wasioipenda Kongo wasitumie nafasi hii ili kuweza kuwagawanya watoto wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.